Leo kina Msuva leo lazima wakudunge. Yaani lazima Msuva, Samatta, Kibudenga, kina Mzize lazima leo waweke moto hapo golini kwako. Yaani leo utashindwa kukaa golini, muda wote unapelekewa moto. Ukiona joto linazidi lazima ukae kushoto, kama kuku anapoatamia mayai. Akiona joto linazidi anatoka nje kwenda kutafuta angalau upepo kidogo, yale mayai yapoepoe pale. Sasa leo ndio kitakachokukuta. Kama kimemkuta kuku kukimbia mayai yake, Spider Camara leo utakimbia milingoti mitatu. Vyuma vitakavyoletewa hapo. Sasa hatutaki masiala leo. Nyuma mchale, kushoto mchale, juu mchale. Leo yani kila unapokaa mchale lazima ukufuate. Lugha ya Kimakonde leo utakutana nayo leo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Niko na shabiki wa Taifa Stars Mnandi Junior. Tunaenda kuzungumzia ishu nzima ya nani atafuzu siku ya leo kati ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars dhidi ya Guinea. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo unapigwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo ni swala la muda tu nani tunaenda kumshuhudia anafuzu kuelekea AFCON 2025 kule nchini Morocco. Mnandi, habari za asubuhi.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya, tumeamka leo siku njema. Tunawaombea Mungu wale majeraha ambao wamepata na majanga pale Kariakoo, walioangukiwa na gorofa, na pia tuwaombee Mungu wale ambao Mwenyezi Mungu amechukua roho zao, waishi mahali pema peponi huko. Wao wametangulia, lakini si tuko nyuma yao. Ni safari ni moja tu katika maisha hapa. Ni starehe ndogo tu zinatutubuguzi hapa duniani, lakini kila mmoja atarejea kwa mja wake.
Ni kweli ni janga lililogusa maisha ya watu wengi sana hapa Dar es Salaam na mikoani, na juhudi bado zinaendelea, na bila shaka majeshi yetu kwa maana ya vyombo vya usalama vinaendelea kuweka juhudi kuhakikisha kwamba manusura walioko pale chini basi wanaweza kuokolewa. Twende sasa kwenye mchezo wa leo dhidi ya Guinea, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiwa tunahitaji alama tatu kwa jasho na damu ili tuweze kufuzu AFCON. Kwa uhakika kabisa, goli moja, goli mbili, tupate ushindi, alama tatu basi ndio zinatuvusha kuelekea AFCON 2025 kule nchini Morocco. Nini kifanyike? Karibu.
Binafsi mimi nikiwa mpenda michezo nitazungumzia uhalisia, sitozungumzia kishabiki. Mimi nitazungumzia uhalisia. Uhalisia wa gemu ya leo ni gemu ngumu, yani ni fainali, kwa sababu mwenzetu wa kwanza kashafuzu. Yeye tena mechi zote za mwisho yeye anacheza kama show game, yani kukamilisha ratiba. Hata mechi iliyopita aliocheza na Guinea, yeye alikuwa anakamilisha ratiba, alikuwa kashafuzu tayari na pointi zake 12. Umeona? Hata mechi ya leo atakayecheza baadaye pia atakuwa anakamilisha ratiba dhidi ya Ethiopia. Lakini sisi binafsi tuna ulazima wa kushinda mchezo wa leo ili mradi tuweze kuqualify kuelekea AFCON 2025 hapo mwakani. Ni jasho na damu, ni kivumbi na jasho kama wanavyosema ndugu zetu upande wa pili wazee wa kujidunga, lakini niseme tu kweli, mechi ya leo ni do or die. Yaani kufa ama kupona. Leo afe Masai, afe ng'ombe, lakini Guinea lazima afe. Ndio kinachohitajika siku ya leo. Pamoja ni mechi itakuwa ngumu. Guinea wana professional wengi kuliko sisi Tanzania. Lakini kikubwa ninachoamini wao wana wachezaji 11 na Tanzania wana wachezaji 11 ambao wanaanza kwenye ile pitch moja kwa moja. Kikubwa kila mmoja tu kumtambua mwenzake ni nani, kila mtu kutambua majukumu yake pale uwanjani. Naamini tunaweza kwenda kupata matokeo. So mechi ya kwanza tulipata matokeo wakiwa nyumbani kwao, pamoja na kutumia uwanja wao wa Guinea, watumia pale Ivory Coast, lakini tulipata matokeo zile, tumewafunga pale kwao. Kwa hiyo naamini tunaweza kuja kuwafunga hapa Benjamin Mkapa. Tunashindaje? Tuko nyumbani mbele ya mashabiki wetu, uwanja wa kwetu, kila kitu cha kwetu, tunawezaje kushindwa kushinda? Kwa hiyo naamini siku ya leo na wachezaji jinsi wanavyozungumzia wale wachezaji wetu nguli ambao wanacheza nje ya taifa letu, akiwemo Mbwana Samatta kapteni wetu, akiwemo na Simon Msuva ambaye saizi yuko kwenye chati kwelikweli, kwa sababu kwenye timu ya taifa mtu ambaye kashafunga magoli mengi ni Mrisho Khalfan Ngassa ambaye amefunga goli 25, lakini mpaka sasa Simon Evgod Msuva ndiyo ambaye anamfuatilia kwenye nafasi ya pili ambaye alikuwa ashafunga goli 23, bado goli mbili tu amfikie Mrisho Khalfan Ngassa ambaye Mbwana Samatta amefunga goli 22, ana goli tatu za kumfikia Mrisho Khalfan Ngassa. Kwa hiyo binafsi naamini siku ya leo Harvey Msuva anaenda kulibeba taifa lake mabegani mwake. Naamini Mbwana Ali Samatta yeye najua ni mtengeneza assist siku ya leo, hata akifunga itakuwa ni bonus, lakini naamini ndiyo mtengeneza assist kwenye magoli ya Harvey Msuva.
Kwa hiyo leo jasho na damu, Taifa Stars inafuzu kuelekea AFCON 2025, na ukimtaja Simon Msuva na Mbwana Ali Samatta, wachezaji ambao wanacheza nje ya taifa letu la Tanzania na wameonekana mara kadhaa kulibeba taifa letu la Tanzania linapokuja kwenye swala zima la maamuzi kwenye uwanja wa mpira. Dakika 90 wao wanafanya maajabu kama ambavyo wanafanya mara zote. Sasa watu wengi wanajiuliza swali moja, hii ni fainali kwa sababu Guinea wana alama 9, wanachohitaji wao ni sare ili waweze kufuzu, kwa maana ya kukuzuia wewe Mtanzania au kuizuia Taifa Stars ili isipate alama 3. Na Taifa Stars inachotaka sio sare, Taifa Stars inataka goli moja tu na alama 3, yani Clean sheet ya goli moja basi wao inawavusha kuelekea AFCON. Sasa swali ambalo watu wanajiuliza, Guinea watacheza mpira mgumu kwa sababu gani? Kwa sababu golikipa wa Guinea ndio golikipa ambaye Simba Sports Club wanamtumia kwenye mashindano yao, na vile vile golikipa wa Taifa Stars ni golikipa wa Simba ambaye wamemtumia sana kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo magolikipa wa Simba ndio watakaoamua nani afuzu kuelekea AFCON 2025. Hili jambo nalisemeaje?
Jambo litakuwa gumu. Yaani hiyo itakuwa ni vita, ni vita mula wenyewe wanasema ndugu zetu wale. Hii ni vita kubwa sana kwa sababu magolikipa wote ni magolikipa ambao wanacheza kwenye timu ya Simba Sports Club. Manula amefanya makubwa sana akiwa ndani ya Simba katika ile misimu minne ambayo tunafanya vizuri kimataifa, na pia amefanya vizuri muda wote kwenye timu ya taifa. Yaani yeye mwanake ndio Tanzania 1 pamoja hapa katikati vimetokea visanga vingi ambaye vilimweka benchi muda mrefu na kushindwa kuanza kupoteza thamani yake kwenye timu ya taifa, lakini kwa sasa amerejeshwa tena kwenye timu ya taifa moja Simba Sports, bado hajaanza kudaka kwenye mechi za kimashindano, lakini bado ubora wake haujaondoka, na ndio maana wamemwamini na ameorozeshwa kwenye kikosi na amefanya kwenye mechi ambayo imechezeshwa pale Kongo kama watu walivyoona. Binafsi Aishi Manula bado ni golikipa bora kwa Tanzania, hakuna anaobisha, no doubt. Lakini tukimzungumzia Spider Kamara, ni golikipa ambaye anatoka nje ya taifa la Tanzania, ametoka pale Guinea, anaonesha ule ubora wake katika mechi mbili za Guinea, zile mechi tano alizocheza. Mechi mbili hakucheza Kamara, amecheza mtu golikipa mwingine ambaye aliruhusu magoli katika zile mechi mbili zote ambayo walipoteza, hakuambulia hata pointi moja. Lakini alivyopangwa yeye tu golini pale katika milingoti mitatu katika mechi zote tatu, binafsi amechukulia clean sheet katika michezo mitatu, hakuruhusu hata goli moja. Maana anaonekana ni golikipa wa aina gani, golikipa wa daraja gani? Kwa hiyo ni golikipa bora wa pale Guinea, na ndio maana kaaminiwa baada ya Simba kumwamini, na wao wamemwamini kwa sababu Simba daraja lake ni daraja kubwa. Ndio maana tunasema siku zote Simba ni timu ya nyota tano barani Afrika. Simba ni timu yenye hadhi ya madini ya Tanzanite Tanzania au dunia kwa ujumla. Sasa ukicheza timu yenye thamani ya madini ya Tanzanite, lazima uwe bora kwenye taifa lako, lazima uonekane. Na kama unavyoona leo magolikipa wote wanaosimama milangoni kushoto na kulia, wote manake ni magolikipa wa Simba Sports Club. Hii kuonyesha kwamba ni magolikipa bora, na leo wataenda kuonyesha ubora wao. Nani atakuwa bora zaidi ndio ataenda kulibeba taifa lake. Atakaye punguza umakini kidogo, huyo manake leo ndio ataenda kulifanyaje? Kulizoofisha taifa lake. Naamini Kamara leo atatusamehe. Ni bora.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kamara atatusamehe. Si binafsi sio watu wa kushangilia taifa la kigeni kwa sababu kuna mchezaji katoka taifa lile. Si masuala hayo hatunaga. Simba kama Simba hatunaga. Sisi siku zote kwenye utaifa tutaweka utaifa mbele. Kama unavyoniona hapa, nimevaa jezi ya taifa. Hii sio jezi ya Simba wala sio jezi ya klabu yoyote kwa hapa Tanzania. Hii ni jezi ya taifa langu. Maana yake leo nipo kitaifa zaidi. Klabu itanisamehe siku ya leo. Leo nipo kwa ajili ya utaifa zaidi. Kwa hiyo naamini Spider Kamara ni golikipa bora ndani ya milingoti mitatu ya Simba Sports Club katika mashindano yote aliyocheza. Umeona bwana, maana yake karuhusu magoli machache mpaka sasa kwenye mashindano. Tofauti ni magoli kama matano kumbukumbu yangu katika mechi zote za mashindano ambaye kacheza mpaka sasa hivi. Lakini atatusamehe siku ya leo. Yaani leo yeye atafanyaje? Atatusamehe. Leo kina Msuva leo lazima wakudunge. Yaani lazima Msuva, Samatta, Kibudenga, kina Mzize lazima leo waweke moto hapo golini kwako. Yaani leo utashindwa kukaa golini, muda wote unapelekewa moto. Ukiona joto linazidi lazima ukae kushoto, kama kuku anapoatamia mayai. Akiona joto linazidi anatoka nje kwenda kutafuta angalau upepo kidogo, yale mayai yapoepoe pale. Sasa leo ndo kitakachokukuta. Kama kimemkuta kuku kukimbia mayai yake, Spider Kamara leo utakimbia milingoti mitatu. Vyuma vitakavyoletewa hapo. Sisi hatutaki masiala leo. Nyuma mchale, kushoto mchale, juu mchale. Leo yani kila unapokaa mchale lazima ukufuate. Lugha ya Kimakonde leo utakutana nayo leo. Lazima, hatutaki masiala. Sisi tunahitaji kufuzu kwenda AFCON 2025. Hatuwezi kukosa kwa sababu mtu ambaye akufanya wewe na taifa lako muwe bora ni huyu Kiamba Mkumbe huyu. Huyu ndo kakupa pointi 6 huyu. Umeona? Sisi katubania katupa pointi 4, lakini huyu ndo kakupa pointi 6 wewe zinakufanya kutamba. Sasa huyu sisi tunakuonyesha kwamba yeye ndo umechukua pointi 6 kwake, sio kwetu sisi. Sisi tumekukanda mechi ya kwanza, hatujabahatisha pale kukukanda Ivory Coast. Leo tunakukanda mbele ya maprofessional wako wote ambao wanacheza mataifa mbalimbali barani Ulaya. Leo unakandwa Benjamin Mkapa. Hatukuacha hata kidogo. Kwa hiyo Spider leo tunaomba lazi kama alivyofanya Baka alivyokula umeme pale Chamazi. Utatusamehe. Hatutaki masiala siku ya leo. Leo Tanzania kwanza. Tuna msiba mzito katika taifa letu. Huu msiba tunaupunguza punguza vipi kazi kuwafariji baadhi ya ndugu zetu ambao wamepotelewa na ndugu zao. Tutawafariji pale Benjamin Mkapa baada ya kuwakanda nyinyi. Na ndio maana serikali na TFF yetu imeamua kuweka mchezo ni free kabisa. Gharama yako ni nauli tu kufika pale Benjamin Mkapa. Unakosaje? Na waomba wa Tanzania kokote mlipo, mlokuwa karibu, sawa, kuanzia Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, tuje kwa wingi. Na hata hapa Rufiji hapa mko karibu pia. Jitahidini muje kwa wingi tuujaze ule uwanja. Ule uwanja ni 60,000. 60,000 maana yake tukichukua Temeke tu. Sio yote, sababu Temeke na zaidi ya watu zaidi ya milioni 2 wapo Temeke. Kwa binafsi Temeke wakitoka nusu tu tunajaza tu ule uwanja. Sasa At least tuone kwamba kutoka sehemu mbalimbali, wilaya zote na mikoa ya jirani tutashindana kujaza Lupaso. Kwa hiyo na ndugu zangu kutoka wilaya ya Kisarawe, nawaombeni muje kwa wingi, karibu sana hapo. Nauli shilingi 7,000, 8,000, imezidi sana 9,000. Unashindwaje kuja kumwangalia Taifa Stars? Unashindwaje kuja kumwangalia Mbwana Samatta Popa? Unashindwaje kuja kumwangalia Happy God Simon Msuva? Au Never Nesbas Miroshi? Unashindwaje kuja kumuona huyo mtu? Njoo muone Baka alosababisha watu kule wapigwe chuma moja. Njoo muone Baka leo akifanya kazi yake akiwa national team. Kule kafanya vile kwa sababu ile sio taifa lake. Ile klabu inampa 200, akiona inamsumbua anapiga chini, lakini taifa leo Baka lazima alibebe mabegani mwake. Njoo muone Shomari Kapombe, mchezaji mwandamizi kwenye timu ya taifa. Njoo muone Zimbwe Junior, mchezaji ambaye amecheza zaidi ya miaka 10 akiwa ndani ya klabu ya Simba. Njoo muone pale akifanya kazi yake akiwa national team. Huu ndio wakati wetu bwana. Njoo muone Mzinza, kijana mdogo kabisa kutoka pale Zanzibar, akicheza kwa Bwagabwaga FC, akifanya kazi yake dhidi ya timu ya taifa. Njoo waone hao watu, ni siku ya kupata faraja siku ya leo. Unakosaje? Waini mapema, tiketi hakuna. Tiketi yako ni nauli yako tu. Tunawaomba Watanzania wamejitolea, serikali imejitolea. Mama afanye nini? Mama jukumu lake ni kutubeba.
Mama amemaliza.
Mama amemaliza. Mama jukumu lake kutubeba. Kashatubeba vya kutosha. Unataka nini tena? Uko mgongoni unapiga kelele? Unataka akushushe? Kwa hiyo tusisubiri hiyo. Tuje kwa wingi. Kuja kwetu ndo matokeo ya national team yetu.
Tujaze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mapema sana mje kwa wingi. Sawa, muje kwa wingi, na watu ambao mnapatikana hapa Magomeni, jitahidini kuja kwa wingi. Umeona bwana, kwa sababu nauli hapa haizidi 700 tu mpaka Benjamin Mkapa. Kwenda na kurudi ni 1400. Andaa 2000 yako 600, utakunywa maji, utarejea tena nyumbani. Unakosaje? Kwa hiyo Watanzania nawaomba mliokuwepo viunga vote vya Dar es Salaam na mikoa ya karibu, jitahidini leo kujaza uwanja. Na tumeambiwa watakayewahi kufika Lupaso wa kwanza kabisa kuna zawadi watapewa pale. Sijajua ni zawadi gani, lakini taarifa imepenyezwa hiyo kutoka TFF pamoja na serikali. Kwa hiyo wahi mapema ukajionea hiyo ni zawadi gani ambayo utajipatia pale ukifika kuwa wa kwanza Benjamin Mkapa. Mimi mwenyewe nitawahi nikitoka na hapa tu Magomeni mapema, break yangu ya kwanza Benjamin Mkapa, nikajionea hiyo zawadi ambayo nitaipata pale, itaenda kunipa chachu zaidi ya kuwepo pale uwanjani na kuendelea kuenjoy na kuangamiza watu wengine wakiondoka pale mapema. Tutawabeba na mitumbwi, hawatoki na ndege, wataondoka na mitumbwi hapo, wataondoka na bahari tu. Baada ya kupanda mwewe hawapandi tena mwewe, watapanda kwenye maguta, tutawapeleka pale feri, watapanda mitumbwi. Sio ni meli, watapanda mitumbwi hasa mpaka wafike kwao Guinea saa ngapi? Kwa hiyo naomba Watanzania muje kwa wingi tukamalize shughuli. Pointi 3 leo ni muhimu. Hatuhitaji kitu kingine. Tunahitaji pointi 3 na kufuzu kwenda AFCON 2025. Hatuwezi kuandaa AFCON 2027 kiolela holela. Lazima tuiandae tukiwa tumeshiriki msimu huu unaokuja. Lakini eti msimu unaokuja sisi tunakaa kwenye vibanda umiza tunaangalia mataifa ya wenzetu. Hata Uganda wamefuzu. Zambia, Musonda kaifunga timu kubwa. Hapa afungi Musonda saizi anaonekana kiamba mkumbe kilaza, lakini Musonda amewafunga mabingwa watetezi wa AFCON. Sawa? Mabingwa watetezi Ivory Coast wamefungwa. Sasa sisi nani tushindwe kufuzu? Huu ni muda tufuzu tuelekee AFCON 2025. Mimi yangu ni hayo, niwatakie Watanzania tuje kwa wingi, tuwai mapema, tuje kuangamiza pale moja kwa moja Guinea.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umemsikia hapa Mnandi Junior akikualika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuiangamiza Guinea. Bwana akasema leo bwana Kamara golikipa wa Simba atawasamehe wa Tanzania kwa kile ambacho kitafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikuombe sana mtazamaji uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na hiki ambacho tumekieleza. Nani atashinda? Utuambie hapo kwenye comment, nani anashinda leo na goli ngapi? Shukrani sana Mnandi.
Asante sana na bye bye. Niwaombe Watanzania kama nilivyozungumza, mje kwa wingi. Sisi ndio watu wa hamasa. Sisi ikitokea swala la timu ya taifa, sisi tuko tayari tushinde njaa, tulale njaa, lakini tuhakikishe taifa letu tunalisapoti kinaga ubaga. Hili ni taifa, ni la kwetu. Hata kama likiwaje, hili ndio taifa letu. Wale wanajifanya wanashangilia mataifa mbalimbali, watukae kushoto siku leo wasikanyage Lupaso. Maana wapo wanavaga vijezi fulani lakini wanashangilia upande fulani. Ni utaifa kwanza. Waje kwa makini, tusapoti taifa letu. Bye bye, tukutane Lupaso.